Sikia nikwambie. Sasa kama uko na shida ya kusaidiana, tutia tangazo pale nje, usaidie alafu tuone hii nyumba yako kama italala watu bana namna gani.
Maki hivi unarizika? Unarizika? Sawa, Alpha sasa ishaenda na wewe uende basi nibaki mimi peke.
Unasema nini?
J'espère que ulinisikia.
Unanifukuza kwako juu ya Alpha?
Sikufukuzi juu ya mtu, nakufukuza juu mimi peke napenda.
Nitoke niende. Okay.
Ah, sina mkosi. Oh, ah, mimi na mikosi sielewi hivi na mko. Ah, ah, oh, na, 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 na. Ah, sina mkosi. Oh, ah, mimi na mikosi sielewi hivi na mko. Ah, ah, oh, na, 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 na. Ah, sina mkosi. Oh, ah, mimi na mikosi sielewi hivi na mko. Ah, ah, oh, na, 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 na. Ah, sina mkosi.
Hapa nasikia bien sana. Na soirée un bon moment tunapitisha hapa na grande sœur wangu. Alikuwa ananiambia mambo mingi sana kwa telefone. C'est vrai qu'on était en train d'avoir des conversations par ma téléphone. Na Mungu anasaidia leo tuko ensemble. Ah, vile. Kitu mimi nashangaa ni hiki kimoja. Bofa unakuta eko mubaya sana. Dada, bwanako akinilancer yake photo WhatsApp naangalia hivi nasema ah, dadangu anapata bwana. Ndio huyu. Dada sema kwa tu vérité. Ndio huyu. Ndio wa snap.
Est-ce que chérie, niko mbaya kweli?
Dada hata waone.
Est-ce que niko mbaya?
Mbaya sana bofu wangu. Uko unanidanganya ndio kwa mafoto naona na bwana. Ah!
Écoute, s'il y a les garçons qui sont beaux dans ces donc, je peux dire dans la ville de Kalemie, je peux être même le premier.
Jana na vile bofu yuko mubaya sana. Bogaro wapi ni bofu? Hauna bogaro.
Bon gars.
Mais quand même ça fait du bien tout ensemble. Hapa tuko déjà mu organisation cérémonie ya mariage. Sijue benye kama msha planifier vya mingi juu mimi nishapata kwa invitation ya bangu barafiki.
Non, je crois. Bon, ile ni kazi ya mzee. Na nikiwaza bien sasa imaliza. Hakuna tena kitu kenye kwa sumbua zaidi. Ndio kila kitu kiko kisha kitayarisha dada. Mwali kwa chungiwa mtu mnene sana ni wewe. Oui. Et là j'apprécie vraiment votre arrivée ici. Parce que tulikuwa sawa déjà mwa tante yako ke hatuwezi pita kama ile mariage, il a fallu ukuye.
Ndio vile.
Hein?
Okay, Sadiki.
Hata
Mambo yote ishakuwa tayari. Kila kitu tushamaliza, maana tulikuwa kuchunga tu ni wewe. Ukifika tu kila kitu tayari.
ndio vile. Ma invitation mna kabula ule mzee. Namba kupatia hata dada imo ya.
Non, non, tu vois, avec les connaissances que le papa a, voilà pourquoi on a fait ça. Sasa vile mimi hapa wangu, unaweza familia yangu iko ya kidogo, ina bandugu ya mingi ya trop, unaona? Et puis quand même madame unajua ke sina bandugu ya trop. Tu vois ça? Avec ma connaissance ya mzee konayo par-ci par-là, voilà pourquoi on a essayé. Donc, lui-même d'abord s'est enchargé de ça. Ce n'est même pas de notre compétence.
Sawa sawa. Ndio.
Ah, mais ça va, Unanichekesha sana.
Mbaya sana bofu wangu.
Mimi na wewe eh?
Nije kwako mai.
Hapa kwa maana nenda wapi?
Nenda tu.
Nenda hivi wapi?
Nenda tu kutembea na kutafuta shina niko mwanaume.
Na vile biko mle bini.
Kwa manguo.
Depuis lini Alfa anza tembea na mango msaki?
Ni birefu rafiki yangu.
Mirefu. Niambie basi hata bifupi kidogo.
Lakini ni birefu. Mimi nenda tu katafute kwanza niko mwanaume.
Na vile. Okay, no problem. Pardon nikuulize habari ya Erasto ikoje?
Resta tuko sawa. Tuko kwake kwa très bien kabisa.
Sawa, tuonane.
Sawa.
Doli, Lukwiti. Niko mkuregrete sana. Sana sana tena sana. Hivi sijui nilimkosea Mungu. Naweza ulijua kutoka kwa mie na Naomi na mdogo yake kabisa alikuya. Me sasa tuko kule ile malali tena enda kunitokea mpresence yake. Na Kwari alikuwa kwa gisa alikuwa bado kunijua kama mimi naanguka kifafa afu alisirika sana kwa gisi nilimuona. Na kupenda hata kunisemesha papa hapa nilamuka. Sasa vile rafiki yangu nilipenda unisaidie kidogo. Onde basi uongee naye. Lakini nitakuomba usiongee naye kwa kusema kama anaanguka kifafa. Lakini kwa sababu ile surprise na kwangu na kwake. Usipende ajue kama mimi naanguka kifafa.
Unajua nini rafiki yangu? Problem yako wewe ni moja. Unajua sasa tunapandaka bibitu. Tabitiaka mubumba na michanga ndani kisha nakatia na kangazi mule ndani. Juu kakwe protéger mais ça inakomanaka. Yo peke rafiki yangu ni hata ikapatule ile bassin juu ya nini ibakie huru.
Juu ya nini usimwambie fiancé wako tu ukweli kama uko na gonjwa kifafa?
Ndio kweli gani?
Kama uko mgonjwa unaangukaka kifafa, c'est tout.
Hivi mon frère, kwa magonjwa yanapaswa kusema na ingine quand même il faut avoir aussi des limites. Hein? Est-ce que nimwambie anaweza kunielewa kweli?
Haujui kama mbele itakuleteaka shida.
Lakini uko rafiki yangu, ningekomba kwanza mwa kipindi asijue kama mimi ni kifafa. Ningeomba tu ufinikie kwanza.
Lokwechi. Naomi ana mtoto sawa, eko na akili yake yote. Tunaweza mdanganya leo, tunamdanganya kesho, tutamwambia kesho yake. Kwa mfano siku ya mariage unaanguka pale mbele ya mariage, ubia kama mshaoana unaanguka kifafa mko mnyumbani. Haujui deja kama anakwamba kaplasi kaivi hata anakuwa mkuheshimia. Okay. Sawa, haina shida. Uko rafiki yangu. Sawa. Mimi nitajikaza nifike basi kwa Bwana Naomi niongee nao. Me jikaze kwa nawe peke kumwambia tu verite. Una mtu mwenye anakupenda hata umwambie unagonjwa katibe atakutunzisha tu. Kwa sababu na makuta. Alo, ni nani kifafa litamshinda nani kugharamia? Mimi nitaenda
Na njole niko na hofia, unajua niko naishi hapa zaidi yake. Ndio samoa ya mingi yako nanisaidia ni yeye. Najua yeye mwenyewe ndio ananipenda, afu kujikuta niko na ile malali na mimi kumwambia inaweza kuwa vile shida kwake. Sawa. Ikibidi basi nitamwambia na shida.
Sawa, haina shida.
Lakini uende kwanza umueleweshe.
Haina shida rafiki yangu. Tafika pale niongee.
Sawa, tashukuru sana.
Kufa simu yako pia unipelekea hapa ubea kana kama sijui Mungu na muda.
Hapana. Sina muda. Acha kwanza nipumzike.
Sabu sabu.
Le boss Erasto.
Sabu lanzenze.
Boss de boss.
Niambie.
Safi kabisa. Asa nilikuwa nakuya hapa kwa Emanuela. Mesi mkutani. Wanafunga mle mwaki.
Unataka kuniambia haiko?
Ah, haiko hata kabisa.
Atakuwa anaenda wapi?
Ko vraiment siyue hata. Haiko.
Wewe ulikuwa unakuja kumwangalia hivi.
Na sina hata moto mtelefone. Ningempigia hata nimwambie nakia muona mesimkute.
Sasa kwa kuwa tunajikuta siku tatu kumkuta. Tunaweza kuchangiaje?
Make tu chomoke. Boss Erasto.
Sabu sabu.
No, zabuli nzenze. Tuchomoke basi. Boss Erasto.
Sabu sabu.
Ah, we grami nakupendaka. Sikwake fo petit.
Sadiki. Luka. Unisamehe. Usiambie papa. Unajua tu gisi papa anakuwaka. Na kusi. Maanake bishe vile vile uliona kule. Njo bishe tu vile vile tu na kwangu nakusi. Unisamehe sana baba.
Naomi, uko na akili we? Tu es là en train de me demander pardon pour que je ne dise pas à papa ce que j'ai vécu. Tu es malade? La personne que tu prétends voir comme ton époux, il est malade. C'est une personne épileptique. Oh, anaanguka bifafa macho yangu, j'étais là présent.
Et je regrette même le fait que j'ai abandonné tout ce que je faisais là-bas à Kin. Je suis arrivé ici à Kalemie pour célébrer la cérémonie de ton mariage. Et là, c'est avec une personne malade et irresponsable comme ce type-là. Écoute, tu n'as même pas le temps de t'approcher pour me dire ce que tu as besoin de me dire. Ça veut dire un peu quoi ça? Ton rang social. Notre père a pris la peine de nous faire étudier. Aujourd'hui, nous sommes des licenciés, des docteurs. Avec ton rang social là, tu acceptes d'être épousé avec un gaillard comme celui-là. Na uko hapa uko unanilomba msamaha. Est-ce que tu es sage toi là? Écoute, je ne veux même plus entendre ça de ta bouche.